Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kuna taarifa nimeipata kuhusiana na mrembo Aunty Molly ambaye alikuwa ni mchumba ama mpenzi wa Harmonize, na lakini pia tunaona kuna taarifa nilizozipata chini ya carpet ni kwamba mwanadada huyo ameweza kuondoka. Ehe, inaonekana ameweza kumkimbia Harmonize. Sasa basi story niliyoipata kuhusiana na sakata la mwanadada huyo kuondoka katika nyumba ya Harmonize ninakuletea hapa kwa nipe masikio yako uweze kunisikiliza mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka mwanadada huyo akaweza kuondoka, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani mwanadada huyo alitaka kuiba gari aina ya DEFENDER au sio bana? Ehe, na kwa namna moja ama nyingine akashtukiwa. Sasa story iko hivi ni kwamba mwanadada huyo anaenda kwa jina la Aunty Molly, kwa taarifa nilizozipata kupitia Crown au sio bana, kupitia Crown TV au sio, au Crown FM. Hawa vijana bana wamenipa story nzuri sana kuhusiana na mwanadada huyu, na inaelezwa kwamba mwanadada huyu alikuwa ameondoka nyumbani kwa Harmonize na kuelekea SOUTH Africa, na muda huu tunavyoongea na wewe ni kwamba mwanadada huyu ni kama ameamua sasa kuondoka kwa sababu ya sababu anazozijua yeye. Lakini sasa story ilianzia hapa. Harmonize alikuwa na show kule Zanzibar, na kuna mmoja ama nyingine kwenye ile show ya Zanzibar ni kama kuna kitu kiliweza kutokea nyumbani kwake. Inaelezwa kwamba Harmonize bana, kuna jambo liliweza kutokea nyumbani kwake ambapo kuna gari aina ya DEFENDER. Unakumbuka lile gari ambalo Harmonize alikuwa hataki mtu yeyote aweze kuliendesha ile gari. Ni gari aina ya DEFENDER lenye thamani nyingi sana. Sasa basi ni kwamba gari hilo bana lilichukuliwa na mwanadada huyo na kuelekea maeneo ya Don Bosco. Hii inasemekana kwamba mwanadada huyu ni kama alikuwa amepaki kila kitu kwenye mabegi yake na alikuwa ameweka kwenye gari aina ya DEFENDER au sio, ama Diff. Sasa basi mwanadada huyo baada ya kuchukua gari hilo na kuweza kuondoka nalo iliweza kuleta shida sana pale maeneo ya Konde Gang Headquarter ama HQ, ambapo inaelezwa kwamba mlinzi au sio bana, mlinzi kwa namna moja ama nyingine aliweza kumsanua Harmonize na kumwambia kabisa kwamba bwana, kuna gari hapa imechukuliwa na mama hapa, ile gari ambayo hukutaka itolewe iendeshwe na mtu yeyote. Sasa inasemekana kwamba ilikuwa ni siku ya Jumamosi iliyopita ambapo Harmonize alikuwa na show maeneo ya Tegeta, ambapo akaamua sasa kukodi ndege chap kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Lakini bahati nzuri kucheki wana wakamwambia mrembo yuko Don Bosco akiwa na mshikaji wake mmoja ambaye alikuwa ni bondia, alikuwa ana mechi pale, au sio, maeneo ya Don Bosco kuna fight, alikuwa na fight pale, lakini ni kwamba mwanadada alikuwa hapajui airport ni wapi. Sasa basi kilichotokea ni kwamba mwanadada yule bila kujua kama anafuatiliwa na Harmonize, Harmonize alifika pale maeneo ya Don Bosco akiwa na V8 na akampa funguo za V8 kama mwanamama, naomba nipatie funguo ya DEFENDER. Chukua V8 hii DEFENDER bwana, siruhusu mtu yoyote kuchukua. Sasa mwanadada huyu akasema hapana, mimi sitaki V8, nataka DEFENDER, au sio bana? V8 sitaki kabisa, nataka DEFENDER, au sio bana? Kwa hiyo akasema sio kesi, akamwambia basi wana hapa na waachia na huyu mwanamama kwa namna moja ama nyingine mtakuwa naye hapa, hakikisha asiondoke na gari kwenda nayo sehemu yoyote. Kwa hiyo akachukua V8 akaenda kwenye show ya pale Tegeta, na alipofika pale Tegeta tunaona akafanya show yake vizuri, kwa sababu alikuwa ameshapewa hela na ashapokea hela za watu. Kwa hiyo ikawa ni changamoto sasa kuweza kubaki na mtoto ili kuweza kuchukua ile gari yake, kwa sababu ilikuwa ni changamoto na pia ni taharuki kwake, kwa sababu ni kitu ambacho alifanya mwanadada sio cha kawaida. Sasa basi baada ya Harmonize kuondoka pale maeneo ya Don Bosco na kuelekea Tegeta kufanya show, mwanadada yule aliondoka na kuelekea airport, au sio bana? Lakini sasa ni kwamba Alikuwa hajui kwamba mwanadada yule anaondoka kuelekea South Africa. Kwa hiyo akiwa Tegeta kwenye show, amemaliza show, anapigiwa video call na mwanamama kwamba mimi hapa sasa naelekea South Africa, akimuonyesha zile funguo za DEFENDER, kwa maana ya kwamba yule mwanamama ameondoka na funguo ya harmonize ya gari aina DEFENDER. Yule mwanadada akaondoka na gari aina DEFENDER, lakini baada ya kuondoka na hiyo gari tunaona funguo ya gari tunaona harmonize ni kama aliweza kupoa na inaonekana kabisa kwamba imekasirika kutokana na situation ambayo imeonekana kutokea sasa hivi na kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanapendana, na mwisho wa siku tunaona mwanadada yule inasemekana kwamba harmonize kama angekuwa na pesa yoyote pale maeneo labda ya chumbani na mitonyo yake ya show za kampeni na vitu kama hivyo, kwa kweli huyu mwanadada angemuosha, lakini inaonekana kabisa kuna kitu ambacho harmonize hapa kimeweza kumkuta, ambapo inasemekana kwamba yawezekana kuna pesa nyingi ambazo ameweza kupigwa na mwanamama huyo, yani manake kuna pesa ambayo mwanamama huyo ameweza kuchukua. Hawezi kuondoka hivi hivi, na kama alikuwa na mpango wa kuondoka basi inaonekana kabisa kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho inaonekana kimeibiwa. Sasa watu wakasema hivi, watu wanakodi ndege, alafu kuna huyu anayesoma hii comment anasema pia ameondoka na kidude cha kujazia umeme kwa Konde na hisi storyteller watch live a movie, Wasauzi wizi ndo zao, yani Wasauzi bana wizi ndo zao, au sio? Mwingine akaja hapa akasema kwamba ulikuwepo. Of course hizi ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinatokea. Anasema huyu jamaa muongo sana. Hajaondoka na ndege, huyu demu kapita boda ya Tunduma na gari ya Konde hapa jana usiku anaelekea SOUTH. Of course kama Konde ingekuwa maeneo ya boda ya Tunduma pale ilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu mwanadada yule angeweza kuondoka na ile gari chap. SOUTH ni chap kwa haraka pale. Mkiambia moyo mwele mademu wako hapa Bongo tena wazuri kinoma noma, au sio bana? Kutokana na kitu ambacho kimemtokea Konde, manake ameamua kwenda kuoa South Africa mwanamke ambaye hamfahamu na wala hajui tabia yake, na mwisho wa siku tunaona ni kama alitaka kumuibia. Sasa hatujui kwa maelezo ya huyu mwamba, je, harmonize atakuwa hajaibiwa pesa yoyote ambayo ilikuwemo mule ndani? Kwa sababu ukifuatilia vizuri ni kwamba harmonize ni kama kuna jambo ambalo inaonekana kumkuta. Kwa nini mwanadada yule apaki begi la nguo? Yawezekana kuna mengine mengi yako nyuma ya pazia, labda kuna pesa ambayo ameweza kuiba na kuondoka. Sasa kama aliondoka na funguo ya DEFENDER, basi kuna kitu muhimu sana ambacho atakuwa ameondoka nacho huyo mwanamama. Kwa hiyo wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa habari hapa Mkubwa Media, una maoni gani kuhusiana na dondosha maoni yako kisha na subscribe.